Shirika la Nyumba Zanzibar limewahimiza wananchi visiwani humu kuwa na mwamko na kutumia mfumo maalum wa kielektroniki katika ulipaji wa kodi kwa lengo la kudhibiti upotevu wa fedha. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Vuga mjini Unguja, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Zanzibar Mwanaisha Ali Saidi ameeleza kuwa shirika la nyumba tayari limedhamiria kuboresha huduma zao kutoka katika mfumo wa kawaida na kuendana na matakwa ya serikali ya kutumia njia za kielektroniki ili kuziba mianya ya fedha.
Malipo yote ya kodi yatakuwa kupitia control number. Lengo tumefanya hivi ni kuwapunguzia usumbufu. Kama sasa hivi mtu akishakupata control number yake kupitia simu yake, anaweza pia kulipa kwa kupitia sim banking ya PBZ, na malipo yote haya akaunti ni kwa kupitia benki ya PBZ. Kwa wale wote wenye sim banking za PBZ watakuwa na urahisi wa kulipa malipo yao ya kodi za nyumba kwa kupitia simu. Kwa hiyo tumejaribu kupunguza usumbufu na pia kukidhi matakwa ya serikali kama kudhibiti mapato. Control numbers zitatusaidia sana katika kudhibiti mapato na pia kupunguza usumbufu kwa wateja wetu.
Hata hivyo, mkurugenzi amefahamisha kwamba shirika limeshakamilisha utaratibu wote na umewatangazia umma kuwa kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 17 shirika la nyumba litaanza rasmi upokeaji wa kodi kwa njia moja tu ya kielektroniki.
Anza Jumatatu tarehe 17, malipo yote ya kodi za nyumba yatakuwa kwa control number. Kwa ule utaratibu wa zamani wa kulipa benki moja kwa moja utakuwa umesitishwa, na akaunti zetu zote za Unguja na Pemba hazitoweza kupokea malipo ya kodi bila kupata control number. Control number hizo zitakuwa na utaratibu wa aina tatu. Kwa wale ambao wana madeni itabidi wafike ofisi za shirika la nyumba kwa ajili ya kupatiwa control number. Na kwa wale ambao hawana madeni na wako tayari kulipa kodi zao za mwezi na wanalipa kila mwezi, hawa watapokea ujumbe wa control number kila mwezi, watapata bili yao na control number zao watapokea kwa mwezi. Na hata wale ambao mtu anataka kulipa in advance, labda anataka kulipa kodi ya miaka miwili kabisa kuanzia leo au mwaka mzima, huyu itabidi aje shirika apate control number ndio aweze kulipa.
Kwa upande wake, mtaalamu wa mifumo kutoka shirika la nyumba Zanzibar Hafidh Mahfudh Haji na afisa TEHAMA Abdallah Othman Ali wameeleza kuwa mfumo huo umekuja kuonesha urasimu uliokuwepo.
Kwa sasa kuondosha huu urasimu wote huu, tumekuja na mfumo ambao ni mfumo wa kisasa ambao utakuwa ni kwa ajili ya makusanyo ya ndani, such that mfumo huo utakuwa unazitambua zile bill za wateja wetu na vile vile unawatambua wateja wetu kwa aspect zote.
Mfumo utatuwezesha kuweza kumtambua mpangaji ambaye tayari amesha expire ili lini aje kurenew. Halafu ni katika process za malipo nyingi tumeweka automation kuepusha sasa zile human interaction, kwamba mtu anaweza akaingiza taarifa ambazo zilikuwa sio sahihi. Hivyo mfumo utawezesha kutengeneza bili wenyewe za mwisho wa mwezi kama ambavyo mkurugenzi mkuu amezungumza.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.